Hi guys, saseni, welcome back to my channel. I'm Susan Elian. So guys, hii video nafanyia watu wenye mna date kwa ma dating apps. Uko kwa dating app unatafuta mpenzi, uko huko you have faith cause watu wengine mnaendanga huko wasichana because umesikia wazungu wanatoka huko. Hii video ni yako, ni yenu watu kama nyinyi. Huyo msichana ameuliwa juzi, Starlet Wahu, alitoana na mwanaume kwa dating site. Huyo mwanaume alimuua, and then ikatokea kesi zingine that huyo mwanaume amekuwa akiendea wasichana kwa dating site. Tafuta wasichana, mnaongea, anakutumia hadi pesa, hadi inafika siku ya kumeet, like ananunua trust yako. Inafika siku ya kumeet, mnaenda kwa Airbnb. Mkifika huko ndani kwa lodging, anachukua simu yako. Huyo mwanaume anakuwa amebeba kisu, so anachukua simu yako, anakuambia uweke passwords, anaangalia uko na pesa ngapi, your bank account balance, ana transfer kwake. Okay, and then anakuforce upigie watu simu ukiwaombanga pesa kwa kutumia wale watu wako wa karibu. Kama ni mamako, "Mam, nitumie kama 20K, nimeingia kwa shida," hivyo. Ukimtumia pesa, akitumiwa hizo pesa zikitumwa, ana transfer kwake, zikitumwa na sasa hiyo amekushikia kisu, amekutorture already, ashalala na wewe, amekutumia vibaya na ni kwa Airbnb. Mkishaingia huko ndani, hakuna mtu anakuja kuangalia how you guys are doing. Mko huko ndani, akishatumiwa pesa anaweka kwake, and then mkimalizana, akimalizana na wewe kabisa na hataki umuexpose, anakuforce uchukue video ukimasturbate, anakuforce uchukue video, anakurecord ukimasturbate, like anakuforce na amekushikia kisu, sio amekuchapa, amekuumiza, and atakuforce ufanye the masturbation ukismile ndo iaminike ni kitu ulikuwa willingly kufanya, and then anaenda na ile video yako ya masturbation. If at all utamuexpose about kuiba ama about wizi wake, atakuanika ile video. So wasichana wengi wenye wamefanyiwa hivyo, akishakufanyia hivyo unaenda na hauwezi mwanika. Kama una date online, kuwa extra careful. Kuna wenye sisi tuko Warabuni, unatokanga huku maybe haudate mwanaume, unafika Kenya unaingia kwa dating app pale uko sure utapata wanaume anytime, you just talk kiasi kiasi and then you meet that person. Let me tell you, inakwanga scam. Hao wanaume siku hizi wamebadilika, unaenda na mtu anakufanyia kitu. Imagine mtu amekushikia kisu, amekuumiza, uitisha watu wenu pesa. Umeona huyo msichana mwingine mwenye bado alikuwa amepigwa na huyo John Mang'ara, amekatakatwa huku, ameumizwa huku, alikuwa na barabara na kisu, anaambia itisha watu wenu pesa, wanatuma, jamaa anachukua pesa. Imagine akafosiwa ajiekange vidole, ajiekange sijui nini. Huyo jamaa amebeba hadi macucumber, anakuforce ujieke na anakurecord ukismile hey, kwa kamera na umefosiwa, na anakuambia if utani expose mimi nitakuexpose hii video. Kama unatoka huku na you are not dating, kindly kaa mbali na wanaume. Kwenye venye umekuwa tu ukikaa ukiwa girlfriend, endelea kukaa hivyo. Ukirudi Kenya, kaa mbali na wanaume kabisa. Siku hizi instead of kuenda kwa hizo madating site mnaenda, endeni tu kwa kanisa, endeni kwa bar, endeni tu kwa barabara, endeni anywhere. Ama tumainia, gojea Mungu akupee mwanaume, lakini usiende kutafuta mwanaume kwa dating site. Watakudanganya. Na siku hizi hawajifanyi kama wazungu. Siku hizi waliacha kutumia fake accounts, picha za wazungu. Siku hizi wanakuja kama real mwanaume. Eri akope pesa akutumiange, akusatisfy na pesa unataka na anunue trust yako, lakini ile siku mtameet hivi akupeleke kwa hizo Airbnb huko ndani, ni Mungu atakuokoa, ni Mungu atakuokoa. Unaona huyo msichana venye ameuliwa, okay? Alikuwa amedungwa na kisu na jamaa alikuwa ameumia, kumaanisha walikuwa wanang'ang'ana wanang'ang'ana wanang'ang'ana, na ni kumaanisha huyu msichana ali resist kuchukuliwa ile video ama kuitisha watu pesa, alikataa. So walibishana bishana pale ndani juu jamaa pia ameumia, dem akaenda up kudungwa vibaya akakufa. All because of kwenda dating sites. Guys, my friend, if Mungu alisema utaoleka ama Mungu mwenyewe alisema utapata mwanaume, kindly kaa kitako work on yourself ukingojea huyo mwanaume, but usikuje kwenda kwa dating sites kungojea mwanaume, usiende. Utajaribia life yako bure, utajiletea kifo ingine ya haraka. Tulia tu, ngojea wakati wa Mungu. Wachana na watu wa dating sites. Siku hizi watu kwa dating sites wako biashara. Even some ladies there wako biashara. If wewe ni mwanaume na uko genuinely looking for love, sometimes kaa mbali na dating site. Wanaume wako, wanawake wako huko pia si legit. Some of them, and before upate the legit one utapitia.
Utapitia. So just be careful, siku hizi si safe, is not safe kabisa kuenda tu hivi kulala na mtu just ati because you needed money ama ulikuwa unataka satisfaction, like ulikuwa unataka mtu akutosheleze kimapenzi, like wachana nayo, wachana nayo. Oga maji baridi, tuliza hiyo mwili kuituliza, lakini wacha kwenda kulala na just anyone. Wacha kulala na just anyone. Wacheni kabisa haki. Juu wanawake tutaisha na hakuna mtu anateteanga mwanamke kama huyo. Nyie umesikia, mliona venye hiyo video ya huyo msichana venye walikuwa wanakanyanga damu kwa crime scene, hata hawako wanajali, walikuwa na act as if wameenda pale tu kuangalia mahali umbo imegongwa na gari. Hawakuwa wanapea ile place heshima as if ni life ya mtu imepotelea pale. Wanawake, tokeni kwa dating sites, wacheni kuamini watu. Enda choka, pata pesa, lakini wachana na pesa za wenyewe. Juu naona tu wasichana wakiisha kama wote. Thank you so much for watching and kindly make sure you subscribe. Bye.